Migomo, migomo na migomo zaidi. Inaonekana huu ni msimu mpya wa migomo. Si walimu tu, ila pia wafanyakazi wa usafiri wa angani KAU wamegoma. Mwanahabari wetu Brian Muchiri sasa anatathmini chipuko hili la migomo humu nchini.
Baada ya maandamano ya vijana wa kizazi kipya yaliyoonekana kutikisa serikali, sasa kuna mwiba mwingine mpya kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa wiki ya pili sasa, walimu wa shule za upili chini ya muungano wa KUPPET bado wanaendelea na maandamano. Sasa kuna migogoro mipya ambayo imeibuka nchini. Kwanza, wafanyikazi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA wameapa kuanza rasmi mgomo wao uliopangwa Jumanne hapo kesho. Ususiaji kazi ambao waliutangaza wiki jana ulipangwa kuanza rasmi Jumatatu baada ya majaribio kadhaa ya kujaribu kutatua majibu kutoka kwa taasisi husika za serikali kushindikana. Kupitia muungano wa wafanyikazi wa usafiri wa anga nchini KAU, wafanyikazi hao wameipa usimamizi wa KAA hadi jioni hii kutatua malalamishi yao.
There is public participation which is ongoing. Also, there is a delegation which is supposed to go to India by today. It was agreed that, number one, we read the documents within the 7 days so that we make a documented reservations into it and some demands to the government.
Hata hivyo, wanaoumizwa na mgogoro huu ni wasafiri ambao wanalazimika kutumia nyanja zingine za ndege nchini. Na kwa mfano, mchana huu baadhi ya ndege za Kenya Airways zilichelewa kuondoka. Ndege yenye usajili KQ 004 kutoka Nairobi kuelekea mji wa New York ilikuwa imeratibiwa kuondoka JKIA saa 2 na dakika 35. Hata hivyo, ndege hiyo iliondoka saa 5 asubuhi. Ndege nyingine ya KQ ambayo ilitarajiwa kuondoka Nairobi kuelekea Ndola nchini Zambia ilitarajiwa kuondoka saa 1 na dakika 20. Hata hivyo, ndege hiyo ilicheleweshwa hadi saa 10:30 jioni hii, kuchelewa kwa zaidi ya saa 9. Nao muungano wa wafanyikazi wa umma umetoa notisi ya kuandaa mgomo kwa kile wanasema ni kukosa kuidhinishwa kwa hela walizokuwa wapokee kutokana na maelewano yao ya CBA. Wanasema ni makosa kwa serikali kukubali matakwa ya walimu na kukosa kushughulikia matakwa yao kulingana na makubaliano yao.
Our stand still remains the same, that if our second phase of salary bargain or CBA is not implemented by this month, all civil servants in the Republic of Kenya, as has been resolved today in the Delegates Conference, will down their tools. And I, as the Secretary General of the Union of Kenya Civil Servants, have been mandated that failure to implement this money in the slips of this month, I've been given authority to issue a 7-day strike notice.
Katika pumzi hiyo, wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo mbalimbali wakiongozwa na chuo kikuu cha TUK nao walianza mgomo wao ambao wanasema unatokana na kukosa kufanikishwa kwa matakwa yao ya kifedha. Wimbi hili jipya la migomo sasa linaonekana kuwa mwiba mpya kwa serikali kuu, serikali ambayo imedokeza ukosefu wa fedha kuendesha shughuli zake. Je, hatma ya migomo hii itakuwa ni ipi? Nani atapepesa macho wa kwanza? Brian Muchiri, NTV, Nairobi.